Unaponiona tena hapa niko na kijana mwingine na yeye akiwa na aina nyingine ya ngoma. Hii inaitwaje?
Hii inaitwa mtoji.
Ah, mtoji. Na hii ni hii chini ni mbao.
Huu ni mti ulichongwa.
Aha. Mm.
Ilikuwa mti mbichi ukachongwa ukatobolewa hapa katikati ni tundu.
Mhm. Mhm.
Umeona kama shape yake jinsi ilivyo, una tundu hapa.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo baadaye ukishachongwa hivi unakauka.
Okay. Mm. Mhm.
Ukishakauka unatoboa, kuna matundu fulani unatoboa.
Mhm. Mm.
Kuna matundu ukishatoboa basi wana.
Mhm. Mm. Hii ni ngoma ya wapi?
Hii ni ngoma ya asili ya kusini.
Oh, kusini.
Kusini mwa Tanzania.
Kusini huko ni Mtwara huko.
Mtwara, Mtwara.
Aha, na wewe kwa hiyo unaona fanya nini? Unapiga ngoma na nini?
Mimi napiga.
Unapiga ngoma na wewe. Ngoma pekee?
Napiga ngoma, nacheza, naimba japokuwa sio sana, kidogo tu.
Aha. Aha.
Ila kupiga na kucheza ndo.
Hebu tukuone kidogo ukipiga.
Sana.
Wow.
Umeona? Kama hivyo mfano tu kidogo.
Ah, aisee, nzuri kweli. Nzuri kweli. Na wewe kwa nini umeamua kuchagua hii kujishughulisha na kupiga ngoma, kuimba, kucheza na sio kitu kingine?
Yani kwa kifupi mimi napenda art.
Mhm. Mm.
Napenda sana art ya traditional ya asili.
Mhm.
Na tokea niko mdogo nilikuwa naona wazee wazee, naingia katika makumbi tofauti kipindi hicho miaka ya nyuma kwa mwaka 90 ngapi huko.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Wakina Mzee Small nani, wakina Mzee Pembe, wakina Naliene mzee Naliene.
Mhm.
Sasa nilikuwa wananishawishi vile vitu nikiona na mbona kama hichi kitu ni kizuri.
Mm.
Kwa hiyo tokea niko primary nikawa nacheza shuleni nikaenda hivyo, lakini nikawa sifanyi kama kazi, nafanya tu kama kujiburudisha, napenda.
Mm. Mhm. Mm. Kujiburudisha.
Lakini baadaye nilipokuwa akili inakomaa sasa, nikaona mbona kama hichi kitu itakuwa ni kizuri kwa baadaye.
Mhm. Ehe.
Basi nikaona ngoja niingie tu rasmi moja kwa moja.
Ndio.
Na kwa mwaka 1999 ndo nilianza rasmi kufanya sanaa ya ngoma.
Mhm.
Nilikuwa kipindi hicho niko darasa la 7 nakumbuka.
Mhm.
Ndo nikaanza rasmi kufanya sasa kama kazi.
Mm.
Sikufanya sasa kama utani.
Mm.
Yeah, ndo hivyo nikaingia mara kikundi hichi, mara hichi, mara hichi.
Mm.
Huku nachukua kitu hichi, huku nafundishwa ngoma hii, baadaye inakuja inatokea tu unajikuta unajua kufanya vitu vingi sana, unapiga ngoma nyingi, unajua vitu vingi.
Mm. Mm. Na inakunufaisha?
Yeah, hivyo. Ya, ni kabisa.
Mhm. Aha, kwa hiyo umeridhika kabisa.
Nimeridhika kabisa na ni kazi kama kazi nyingine.
Mm. Kama kazi nyingine.
Yaani kabisa ni kazi.
Na unamshauri vipi kijana ambaye anakutazama wakati huu hapa analalamika maisha magumu, ajira hamna, kazi hamna, serikali haitusapoti, hatusapotiwi, amekaa tu mtaani, anataka kuwa bitozi. Yuko tu bitozi. Eh?
Sasa unajua lazima kwanza ukiwa kama kijana ujijue mimi nani, nani huyu.
Aha. Mm. Mm. Mimi nimependa hiyo.
Mimi nani, nani huyu.
Ehe, virudie.
Mimi nani, nani huyu.
Aha, nimeipenda sana hiyo.
Yaani maana yangu mimi nani, nani huyu.
Mhm.
Mimi natakiwa niwe nani baadaye.
Mm.
Je, kuna fursa gani ambazo zimenizunguka?
Mhm.
Kwa hiyo shida ya vijana wengi hawataki kuchangamkia fursa, alafu wana kitu fulani kinaitwa dharau.
Mm. Mm. Mm.
Unajua mtu kwambia, mimi bwana msanii wa ngoma napiga ngoma hizi.
Mm.
Anaweza kuona huyu anapoteza muda.
Mm.
Hamna, hakuna kitu ambacho ukikifanya kinapoteza muda.
Mhm. Mhm.
Na hakuna sanaa ambayo hailipi Tanzania au duniani.
Mhm.
Ni sema tu mipango, unafanyeje, unaweka katika mazingira gani.
Mhm.
Kwa hiyo mimi ninachowashauri vijana wenzangu,
Mm.
wajitahidi kuchangamkia fursa.
Mhm.
Serikali haiwezi wewe sasa eti serikali nisaidie na wakati wewe mwenyewe kujisaidia. Kwa mfano mimi sasa hivi tayari nishakuwa mwanamuziki wa ngoma za asili napiga.
Mm. Aha. Mhm.
Ina maana hata nikienda serikalini wakiniona unafanya kitu gani, nafanya kitu fulani.
Mm. Mhm.
Wakiniona wanaweza kunisupport, wakanigea vifaa vya bendi kwa sababu nafanya.
Mm. Mhm.
Lakini wewe umekaa nyumbani tu, unategemea serikali ije kukuchukua ufanye kazi.
Mm. Ikuchukue ikupe fursa hii hapo.
Inakuwaje sasa hapo?
Aha.
Inakuwaje?
Aha.
Inakuwa haina nini. Kwa hiyo wenyewe watakiwa wajitume.
Mm. Mm.
Kazi yote ni kazi, hata kama kusukuma mkokoteni, unausukuma katika mazingira gani?
Mhm. Mhm.
Unajipanga vipi?
Mhm. Kwa hiyo usidharau kazi.
Wasidharau kazi aina yote, iwe ngoma za asili, iwe sijui kuchimba nini, wewe fanya tu.
Mm. Mm. Mm.
Hujasoma, huna kipaji, unategemea utapataje hela?
Hapo sasa.
Inatakiwa kama una kama hujasoma sana, uwe na kipaji, tena kipaji ukifanyie vizuri kwa Tanzania.
Mm. Mm.
Na kama huna kipaji utakuwa usome sana dada yangu.
Mm.
Mimi elimu yangu kawaida tu, lakini naenda sehemu tofauti nyingi ambazo hata wewe msomi hawezi kufika.
Mm. Mm.
Hoteli zote nishazunguka Tanzania, zile kubwa 5 star, nishaenda nchi kibao.
Mhm. Mm.
Lakini sasa mwingine anaona mimi kwa sababu tu labda sijui nizungumzeje, labda sijui nizungumzeje uweze kunielewa.
Aha. Mm.
Yaani unakuta labda mtu yuko nyumbani kwa sababu mimi na vyeti vyangu nimeshamaliza labda chuo, ana masters au nini.
Mm. Mhm.
Ndio uko na masters una fani.
Hapo sasa.
Wewe una fani, una masters ndio uko nyumbani, lakini mtu anachonga stuli tayari anatengeneza ile kitu, anapata hela tayari moja kwa moja. Kwa hiyo unatakiwa uwe na kipaji, uwe na fani, ndio utaweza kutoboa katika maisha. Bila hivyo huwezi kutoboa hata kidogo.
Huwezi kutoboa. Wow. Mimi nani nani yule?
Mimi nani nani yule?
Aha, tena tena mimi nani nani yule?
Mimi nani nani yule?
Hapo sasa. Hivyo sawa kabisa, mimi nimependa sana. Unaitwa?
Naitwa Robert Mateo Matioro.
Okay, Robert Mateo. Asante sana Robert.
Nashukuru sana, karibu tena.
Asante sana.
Mimi naitwa Abbas Haji Daudi Mkomwa. Nafanya kazi hapa Tumaini University. Niko katika kitengo cha culture, maana yake inaitwa CAC, Cultural Arts Center. Niko hapa nashughulika na mambo ya sanaa, mziki, ngoma, tamaduni zote.
Kwa nini umeamua kushughulika na mambo haya sana?
Nimeamua kushughulika kutokana ndo talent yangu, ndo iliponituma, muono wangu huko huko. Ndo naona kama huko ndo kuna fursa nyingi kwangu mimi, kwa upande wangu mimi.
Okay, kwa upande wako ulivyoona. Na okay, unafanya nini na nini sasa kwenye sanaa?
Mimi kwenye sanaa nafanya vitu vingi, napiga ngoma, naimba, nacheza, napiga gitaa.
Hem, imba kidogo basi.
Kama kipi nikuimbie sasa?
Imba kitu chochote tu.
Chochote tu kile.
Na ngoma hapo ukiwa unapiga au unaweza tu kuimba hivyo hivyo.
Naweza kuimba nikiwa napiga ngoma, lakini sasa pa ngoma ziko kwenye tuning. Ngala wakati yako hii ngoma hii kidogo haiko kwenye, iko kwenye tuning, lakini sasa unajua kuna aina ya mikongosio.
Hii.
Unaweza ukapiga, sio kwamba kuto kupiga, kupiga zipo nyingi.
Aha. Piga suku naimba.
Kupiga na kuimba sasa ndo nakuwa ziko nyingi ngoma za upigaji.
Ah.
Sasa inategemea lazima upate vile visecond vya rhythm ili uweze kupata ile mikongosio. Unajua sisi wengi tunakuwa tunajaribu sana katika hii sanaa.
Mhm.
Na kujaribu kwenye sanaa haitakiwi.
Mm.
Unapoambiwa ufanye jambo, kwa mfano utengeneze labda mziki, kwa hiyo unatakiwa uingie ndani zaidi utengeneze mziki, hata ukisimama mtu aseme kweli hii traditional imetengenezwa.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini sio tu kwamba unakurupuliwa tu from nowhere, bana fanya kitu fulani basi unaenda unafanya.
Imetengenezwa.
Ndio maana watu wengi wanakuwa wanadharau hivi vitu.
Okay, una ushauri gani sasa kwa vijana ambao wanakutazama wote kabisa?
Mimi ushauri wangu kwa vijana, tujitume.
Ndio.
Kazi yoyote inayokujia mbele yako ama fursa yoyote, basi uwe mwepesi kukimbilia ile fursa, kwa sababu huwezi jua leo na kesho nani au kitu gani kitakuja kukusaidia katika maisha.
Mhm.
Unaweza ukawekeza nguvu katika kusoma, lakini katika kusoma ikawa sio mafanikio yapo huko. Inawezekana ukafanya kitu kingine ukashangaa ndio kinakuja kukumachua katika masuala ya kuishi duniani.
Mhm.
Ndio hicho ninachoshauri. Na watu wanasema kwamba usomi sio vyeti, ila anaotokana na vyeti ndio usomi wenyewe.
Mhm.
Kuna kuta wasanii au watu wengine wana vyeti, lakini sasa vile vyeti vilivyokuwa ndani ya vyeti mule havionyeshi dhahiri nje vinatumikaje.
Mhm.
Kwa hiyo unakuta ndo kama hivyo, unakuta wengi walikuwepo darasa la 7 ndo nakuta hawana vyeti, lakini elimu walikuwa nayo ni cheti tosha.
Mm.
Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo. Na washauri tu vijana wenzangu, tujitume, tujitume tu, kazi ni kazi. Usidharau cha mwenzako. Sanaa nayo pia ni kazi. Kama mimi unavyoona niko kwenye ajira hapa mpaka muda huu sasa hivi.
Okay, basi nikushukuru sana.
Na mimi naitwa Abbas Haji Daudi Mkomwa.
Jina lako? Haya, tuko hapa tena na kijana mwingine, unaitwa nani?
Naitwa Jimmy Charles Wabago.
Mhm.
Mimi ni dancer kutoka Cultural Arts Center, Tumaini University Makumira.
Mhm.
Kwa hiyo sanaa naichukulia kama ajira yangu.
Aha.
Waswahili wanakuambia mwiko uloe.
Mwiko uloe.
Mwiko uloe.
Maana yake?
Upate chochote kitu nyumbani.
Yes, ili mwiko tu ukishaloa pale.
Hata wewe mwenyewe hapo tunafanya interview ile mwiko uloe.
Hiyo nimeipenda, kumbe mwiko uloe.
Mwiko.
Haya haya, basi tukuone kidogo wewe hapo ukionyesha hiyo kudance. Aha.
Unacheza vizuri.
Asante.
Wewe ulijifunzia wapi kucheza hivi?
Nilijifunza kwa kuona na mamangu alikuwa anapenda, alini inspire. Yeah.
Wow. Hongera sana. Una ushauri gani kwa vijana?
Vijana wanatakiwa wapende vya kwao, wapende asili yao.
Aha. Ndio.
Yeah.
Na wale ambao hawataki kufanya kazi wanalalamika tu, wanalalamika tu, unawashauri nini?
Hao wanabidi wajitume ili mwiko uloe.
Mwiko uloe.
Yeah.
Hakikisha kijana mwiko unaloa. Haya, hapa naona ngoma tofauti tofauti. Hii ngoma ya wapi tena hii?
Hii ni ngoma ya Wahaya hii. Kutoka mkoani Kagera huko.
Aha, ngoma ya Kihaya hii.
Wahaya hii ndio wanatumiaga katika ngoma zao.
Aha. Kwa hiyo na hii ina mlio wake tofauti.
Hii na mlio wake, hii na wenyewe wana namna jinsi wanavyo.
Aha.
Iwe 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 karonde kane kaziroti na mani ngozi zirabaga iyowa.
Wow. Hii ni ile ya pwani.
Yeah, kitu kama hicho. Yeah, hii ya pwani.
Na hii?
Ya hii sasa, hii hapa hii hapa hii.
Aha.
Ndio shaka hapa.
Ah, ni kiti. Ah, yeah.
Kiasili zaidi.
Basi mimi niwashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Naitwa Bryson Silas Mlaki.
Aha, wewe unawafanya nini?
Mimi nafanya sanaa ya utamaduni.
Okay, kama kucheza, kufanyaje au?
Mimi ni dancer, ni musician, nacheza, napiga, naimba, yeah.
Kwa nini umeamua kufanya hivyo unavyofanya?
Sababu ndo maisha yangu. Maisha yangu ni sanaa kwa sababu tangu nilivyozaliwa sanaa ipo around mimi hadi nimekuwa, wazazi wangu, familia yangu, na mimi nipo hapa.
Wow. Na unamshauri nini kijana ambaye anakutazama wakati huu hapa?
Asidharau sanaa ya utamaduni kwa sababu ni kitu kikubwa na ni kizuri, kina faida kubwa sana sana. Asione kwamba mtu anayefanya ni kwamba amepoteza au hajielewi au ni vitu vya wazee, hapana. Ni vitu vya vijana pia. Kuna mafanikio makubwa. Kwa mfano sisi wote ukituona tofauti na hapa, huwezi kujua kama tunacheza ngoma za asili. Lakini tunacheza na tunazicheza kweli kweli.
Wow.
Baadaye utaona tutavyozifanya.
Aha, sawa kabisa. Asante sana Bryson.
Karibu.
Asante. Haya, tumekuja huku tena, tuko ndani ya Makumira University.
Ndio.
Eneo hili la mambo ya Cultural Arts Center.
CAC.
CAC. Okay, niko hapa tena na Abasi, nimekuta hizi nyumba huku, basi mimi nikawa naona tu ni nyumba kama nyumba, lakini ndo nikaambiwa kuna nyumba ya Kimeru, kuna ya Kiarusha, sijui nini.
Ndio.
Hii ni nyumba ya kinini?
Hii ni nyumba Meru. Ehe. Na nyumba hii hapa tulikuwa nayo karibu mkono wa kulia hapa ni nyumba ambayo anakaa baba. Ehe, na hii
Kule kuna kama chumbani, kule ni chumbani.
huku ndani ukiingia kuna kitanda cha baba na jiko, na kuna sehemu ya store ambayo anaweka mfugo kama mbuzi labda kondoo, juu anaweka pale kwenye juu pale anaweka ndizi. Ehe, na hapa ukiingia kidogo, ukiingia hapa utaona kuna kibuyu hichi. Hichi kibuyu ni cha mzee anawekewa masuala ya chakula. Kuna chakula chao lazima wanakiita roshoro. Ehe, hicho kinachanganywa ndizi pamoja na maziwa na mahindi. Kwa hiyo inachanganywa humo, analetewa mzee kwa sababu ya kula. Na hapa unavyoona ndo kama jiko.
Kwa hiyo kwenye jiko huyo mzee ndo anapika au?
Hapa ni jiko. Jiko hapa mzee labda anawekewa kwa sababu ya kuota moto au labda muda mwingine achemsha maji na nini. Na chumba hichi analala baba tu.
Baba peke yake.
Baba peke yake. Nitakufafanulia vizuri kwa nini baba analala peke yake.
Ehe.
Na huku ndo chumbani kwa baba kama unavyoona.
Ah.
Ukiingia ndani hapa kuna kinaniliu hapa, kitanda chake wanatandika hizi majani ya mgomba, hizi banana tree. Kwa wanatandika hapa ndo analala. Hichi ndo chumba cha baba wa Kimeru.
Wa Kimeru. Ah, ndo anakuwa analala hapo.
Na hichi huku pande huku ni nyumba ya familia.
Ehe. Hiyo familia.
Hii nyumba ya familia sasa.
Aha.
Huku ndo wanaishi mama na watoto wake.
Hebu tuingie.
Tunaingia. Hapa kama unavyoona ni kodroni. Na hapa kuna sehemu ya kupikia pale. Hapa ni sehemu ya familia inapokaa kula, ni kama tunavyosema ukiingia kwenye nyumba zetu hizi unakuta dining, sehemu ya kulia chakula.
Dining.
Na hapa unavyoona kuna kitanda hapa cha mama.
Mhm. Mhm.
Ehe, na ukizidi kwenda huku ndani zaidi, hapa juu ni kama store, wanaweka labda vyakula hizo ndizi na nini.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Hapa nako wanaweka mfugo kama ni mbuzi anakaa hapa.
Mhm. Mhm.
Upande huku kuna kitanda cha watoto. Ehe.
Ah,
Ehe, hichi ni kitanda cha watoto. Kwao wanakuwa wanafanya hapa ndo jikoni.
na hapa ndo jiko. Ndo wanapika hapa chakula hapo.
Ehe, wanapika chakula. Sasa mama akishamaliza kupika chakula hapa, muda gani anakwenda kwa baba?
Aha. Aha. Mm.
Au kabila hili wametenganisha kwa sababu ya kuwalea watoto katika maadili ambayo ya kutokuona au kutokukopi.
Aha.
Unajua mtoto anakopi mapema sana kuliko kitu, yani mtoto akikiona anaweza akakikopi kwa haraka sana kuliko akisimuliwa.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo wao wanachokifanya kwamba baada ya kushamaliza kupika, mama anasema tunampelekea baba chakula. Kwa akimpelekea baba chakula, ndo mzee anaenda anakula. Akimaliza mzee, mama kwa muda wake anarudi nyumbani. Lakini uwaga hawapendi kuonyesha ile tamaduni kwamba kama wenzetu.
Okay.
Ndio maana inakuwa hii ni tamaduni ya Kimeru.
Aha, wow. Kwa hiyo hii ni tamaduni ya Kimeru hii hapa tumeweza kuona. Kwa hiyo kila ukienda kwa Wameru ndo wanakuwa wanajiweka nyumba za namna hii.
Nyumba zinakuwa namna hii. Kwa baba anakuwa.
Inajengwa upande huu na upande huu.
Ehe, na hivi juu unavyoona ni vibuyu, vichungu zile wanaweka kwa sababu ya kuzuia maji.
Aha. Aha.
Yaani kama bati unavyosuka vile, ni mvuto.
Kwa hiyo hizi nyumba mmezitengeneza wenyewe?
Hizi nyumba zimetengenezwa na sisi, ila wamekuja wenyewe ambao wenye kabila hili ndio wamekuja kuzijenga.
Wamekuja kuzijenga.
Ehe, wakisaidiana na sisi.
Aha.
Kama jinsi ambavyo umeona mambo ni mengi, umesikia mambo mengi kutoka kwa vijana, lakini pia hapa tumeweza kujionea vipaji vingi mbalimbali ambavyo wanavifanya vijana. Bila shaka hata wewe kijana ambaye uko nyumbani utakuwa umeburudika, lakini pia umepata kitu fulani hivi cha kujifunza. Basi nikwambie tu tukutane tena wakati mwingine ndani ya kipindi hiki hapa cha Youth Corner.